Maafisa wa polisi katika kaunti ya Kakamega wanamzuilia mwanafunzi mmoja wa kidato cha nne kwa madai ya kumdunga kisu mwanafunzi mwenzake wa darasa la nane baada ya wawili hao kuhusishwa na mzozo wa kimapenzi. Lakini kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Maryanne Nyambura, wakazi wa eneo hilo waliojawa na mori walivamia nyumba ya babake mshukiwa ambaye pia ni naibu chifu wa eneo la Lukose na kuiteketeza.
Ni makovu ya nyumba hii ya naibu chifu wa kata ndogo ya Lukose, kaunti ya Kakamega, baada ya wakazi waliojawa na hasira kuichoma nyumba yake usiku wa kuamkia leo kama njia ya kulipiza kisasi.
Jana kitu kama saa 2 nilipata ripoti kwa assistant chief, nyumbani kwake vitu itaharibika. Niliona tochi mbili kwa kichaka hapa, na mimi nilikuwa nimejificha pale kwa nyumba. Kwa masaa hiyo niliona jamaa wananivamia, singeweza, walikuwa watu karibu 10. Hao majambazi walikuwa na hasira, mtoto wa assistant chief ameua wao.
Hii ni baada ya mwanawe naibu chifu kumdunga kisu Angela Siteti mara kadhaa shingoni na kumuua jana mchana kwa kile kinachoaminika kuwa mzozano wa kimapenzi kati ya wawili hao na mhudumu wa bodaboda katika eneo la Shinyalu.
Abigia mimi nasema Angela anakufa, msijana ingine anadunga yeye simu nini kisu, na hiyo watoto mimi iko nayo hapa. Sakulu wangu alikufa.
Ni mtoto yangu. Serikali tuko kwa shida, hata hakuna mahali tutaanzia.
Mshukiwa huyo kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kakamega huku mwili wa mwenda zake ukihifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Kakamega. Maryanne Nyambura, Runinga ya Citizen.